Ya sukari ya Kenya imetangaza msukumo mkubwa kwa sekta ya sukari inayokumbwa na changamoto kwa kuahidi kuwekeza shilingi bilioni 12 katika viwanda vinne vya sukari vikiwemo kwenye orodha ni Nzoia, Chemelil, Sony na Muhoroni katika juhudi za kufufua shughuli zao. Kama sehemu ya mpango huo wa uokoaji, serikali imepanga kulipa shilingi milioni 500 zinazodaiwa na wakulima pamoja na shilingi bilioni 5.6 katika madeni ya wafanyikazi.
The agreement is aimed at securing the future of cane farmers and sugar factory workers as the government leases out 4 sugar factories to private millers. And of course, you do know the 4 sugar factories are Muhoroni, Chemelil, Nzoia, and Sony. These are wholly owned, have been wholly owned government sugar milling factories. The government is in the process of settling the arrears owed to farmers before the end of this financial year. Last year, the government paid out over Kenya shillings 1.7 billion to sugarcane farmers to clear arrears owed by sugar factories. Since then, the factories have accrued a further Kenya shillings 500 million for cane delivered by farmers.
Hata hivyo, mpango huo umezua upinzani kutoka kwa seneta wa kaunti ya Vihiga ambaye amepinga vikali pendekezo la serikali kukodisha kampuni ya sukari ya Nzoia kwa uwekezaji wa kibinafsi. Ametaja ukosefu wa ushirikishwaji wa umma katika mchakato huo.
Serikali hii ya Ruto wanapanga wapatie kiwanda ya Nzoia na Mumias kwa Wahindi fulani, ili hali hiyo shamba ni ya wananchi. And they didn't involve the leaders in any negotiation. There was no public participation. Wanataka kuchukua the way they took Pan Paper. As leaders in this region, we have said we don't support that leasing of that sugar company. Hiyo tutasimama imara, na pia tunakuja budget ya 2025 2026. Nimeangalia miradi hapa Western haiko hapo, na ili hali Bwana Ruto amekuja hapa akatuambia ameweka miradi itatengenezwa. Otherwise, if it is not included, we have no time for him in 2027.
Viwanda vya sukari vinakabiliwa na changamoto ikiwemo madeni ya wakulima na wafanyikazi ambao ni asilimia 30, usimamizi mbovu na ufisadi ambao ni asilimia 25, miundombinu duni ikiwa ni asilimia 20 na asilimia 25 ni ushindani kutoka kwa sukari ya nje. Hali hii inahitaji hatua za haraka kufufua sekta hiyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.